Sisi upande wa serikali, huu ni msiba mzito sana, maana tunatambua na kuthamini mchango mkubwa wa hayati Askofu Charles Yona Katale pamoja na kanisa la Moravian Tanzania kwa huduma za kiroho na kimwili kwa waumini na Watanzania wote kwa ujumla. Kama ilivyo kwa kanisa la Moravian, bila shaka Mwenyezi Mungu atatufuta machozi serikalini kwa kuinua mchungaji mkuu mwingine wa jimbo la Ziwa Tanganyika atakayeendeleza huduma za kiroho na kimwili alizozisimamia hayati Askofu Charles Yona Katale, na hasa kuilinda imani, kuhubiri amani, umoja na mshikamano wa Watanzania wote. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.